Sawa, ama sivyo. Aya. Wewe Kiepe. Kiepe. Ajo.
Ola.
Maka nikikueleza unajifanya kujua sana ajo.
Bosi.
Huyu nani?
Wenda mwizi. We na
Mwizi. Nimekuuliza mara mbili mbili, mgeni wangu amefika kutoka kijijini, umesema hajafika. Huyu hapa. Na yuko ndani. Yaani huu ni ujinga unaofanya wewe hauko makini pale getini.
Hamna bosi, mbona mimi sijatoka pale getini? Labda tumuulize, wewe mgeni umepitia wapi?
Usimuulize mgeni wangu. Wewe ukae pale getini, unaliacha wazi. Ndio maana huyo amepata nafasi ya kupitiliza moja kwa moja kwa lamani tuliyomtumia. Ukiwa getini, kumbuka mkataba wako. Tutagombana. Na tutagombana kweli.
Najua bosi kazi haina vyeti hii, kwa hiyo tunaishi nazo tu.
Nenda pale. Mjinga mjinga tu. Kisweta.
Hmm?
Karibu sana.
Asante.
Pole sana na safari pia.
Nishapoa.
Najua jana nilivyoongea na baba yako nafikiri ulichukua usafiri usiku ule ule. Kwa maana sasa hivi bwana mabasi yanatembea muda wowote. Ndio maana umefika mapema.
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika salama. Kwanza nilivyofika humu ndani nikasema huyu jamaa amesafiri. Maana nimepita hapa mlangoni mlinzi wako kajisahau kasinzia.
Yule bwana utanisamee mimi kwa sababu akiamka hapa anachodili yeye sana sana vipolo. Na unajua sifa ya kipolo. Ikishafika time kama hizi lazima kusinzia.
Da.
Kwa hiyo wewe umekuja kidogo utakuwa unamboost boost ili asiwe analala.
Yaani mimi kusema kweli kwanza nitamunyosha. Maana mimi sitakagi uzembe kwenye kazi. Cha kwanza nahitaji bosi. Baadaye ukae uachane na haka kanyumba kadogo haka.
Kupitia mimi ujenge hata ligorofa.
We.
Kwa hiyo huyu jamani tamunyosha tu.
Njoo nikuonyeshe kwanza sehemu ambayo utakuwa unalala, sehemu ambayo utakuwa unabadilisha nguo zako, sehemu ambayo utakuwa unaweka mafuta yako, sehemu ambayo utakuwa unaweka miswaki yako, sehemu utakuwa unaweka boxer zako, sehemu ambayo utakuwa unaweka kile chochote kinachokuhusu wewe. Welcome.
Sasa huyo si ndio bosi niliyokuwa namtafuta sasa?
Haya, njoo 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 baba. Haya, njoo baba. Sasa KISWETA,
Ndio.
hapa ndipo chumbani kwako utakapoanza maisha ya kuishi mjini. Ehe.
Sasa bosi, mbona chumba chenyewe ni kama mahabusu?
Sio gereza. Yaani hiki chumba kipo kwa ajili ya mafunzo. Unatakiwa uliweke akilini kwa sababu wafanyakazi wengi sana wanapokuja mjini wakiingia kwenye chumba wakikuta kuna godoro, sijui kuna TV au labda tuseme kuna kabati, maisha mazuri, kuna kioo, huwa wanabweteka. Yaani godoro linamtia uvivu, anaamka saa 3 baada ya kuamka saa 12. Tena unavizia bosi akitoka karudi kulala, kazi haziendi. Kwa hiyo huku umekuja kufanya kazi, hujaja kulala. Ndio maana nimekuwekea hiyo mkeka, lakini nimekupa na duveti. Hii duveti ndio utaliweka, itakuwa kama nusu godoro, itakuwa kama godoro unalalia, lakini pia bado kuna nafasi ya kujifunika. Ukisikia joto unajifunua. Umeelewa? Mbu akikupiga sana unafunika. Ukinifurahisha na kazi kidogo na kununulia kile kafeni cha shilingi 15,000. Ukionyesha juhudi na kupiga na panga boy. Ukinifurahisha zaidi ndio nakununulia godoro la mneso mneso, kwa sababu kazi unaifanya. Na usianike nguo kwenye mabomba ya dirisha, please. Samahani, kwenye milango sitaki. Nguo ukifua ni kule nje. Maana kungekuwa kana kitanda nakuta hapo umeanika suruali, sijui t-shirt, sijui nini. Wala chooni, sitaki.
Yaani hapo naweza nikasema nimekuelewa.
Basi shukrani, you are welcome.
Haina shida.
Okay.
You are welcome.
Weka mzigo hapo nikuonyeshe na vitu vingine. Lazima ujue maeneo ya kazi yako.
Yaani nimeweka hivi viwe kwenye usalama.
Au umekuja na madini?
Ishu sio madini. Mlinzi wako hayuko vizuri.
Basi njoo. Funguo hapa.
Mungu.
Njoo kuelekeze. Umeona sasa bwana? Kwa hiyo sehemu nyingine ambayo utakuwa unahusika nayo wewe ni hii hapa.
Ndio.
Umeona hapa? Hapa mpaka hapa kote. Yaani hapa ndio utakuwa unasafisha na kufutafuta vioo, mlango kunatakiwa kuwe clean muda wote. Kwa hiyo ni kule jikoni, kuosha vyombo, kupika, kufagia hapo ndani na hapa. Huku kwingine anabakia mlinzi, yeye kazi yake ni kulinda na kusafisha hiyo paving.
Una maanisha kikanyaga huku tu ni mtwange ko.
Sio kumtwanga, yani huku asikuingilie. Yeye afagie tu huku chini. Kwa sababu huko ana mshahara wake pamoja na kulinda geti. Na wewe mshahara wako ni kwa ajili ya kupika, kuosha vyombo, kufua pamoja na kusafisha hichi kibaraza. Bas, finish out. Yaani kama unakuwa kama housekeeping.
Housekeeping.
House girl.
Yaani house girl.
Hiyo umelijua?
Yaani sijasoma lakini kulitambua hilo nalijua kabisa.
Umelipata kwenye hadithi. Basi wewe unakuwa mfanyakazi wa ndani.
Hapo ni sawa. Yaani hapo ni sawa, ndio umenipatia. Sasa bosi, maana nikiangalia ni kama uwanja wa mpira, yaani sema ulikosa majani tu ya kupanda.
Sasa mbona elekeza huko ni huko?
Na maana kule ni kwa Rulini.
Yaani kule hutaki kutolea ushauri wa design yoyote ule.
Sawa. Nishakuelewa kabisa. Na mimi nitafanya kama ulivyoniambia.
Sawa. Njoo nikuonyeshe na yale masinki ya choo. Unajua masinki ya choo?
Masingi ya choo.
Na kuna dawa yake ambayo unatakiwa utumie, usije ukapigia mswaki bure.
Mama hivi visofa sasa. Sijui ni magodoro. Yaani ni TV.
Ikuga. Ndio kapitiliza yule mtu naye kama ananiangalia. Nayo mavyakula sasa. Yaani na mimi lazima niwe tajiri. Lazima hivi vyote nivimiliki baada ya mwezi mmoja tumeshauri. Siwezi nikakaa Dar es Salaam eti mtu najikuta nakaa Dar es Salaam eti miaka 3 hajamiliki pesa, hajamiliki gari, hajamiliki nyumba. Yeye anatafuta au anatafuta mawe. Tafuta pesa upate pesa. Hi. Aha. Yaani sharti lazima nimiliki hela. Iwe kwa ndumba, iwe kwa namna gani vipi lazima nimiliki. Yaani mwezi ni huku.
Sasa dhao kabisa kumbe.
Sasa nini sasa unanizimia TV?
Hivi umeweka umeme, umeweka ruku, umeweka TANESCO ndani humu kwenye ruku wewe, eh?
Hivi wewe unanichukuliaje?
Kama usigeti au usigeti. Umepitaje getini? Nauliza mara ya pili, niko serious.
Hivi unaniuliza swali hilo, ina maana nimepita wapi? Si nimepita getini hapo umesinzia.
Kwa umepita nimesinzia.
Yaani mtu nahiringitirana. Huyu naye bosi naye anajidai eti namfanya kazi. Unaleta kilema getini na wewe unajifanya unamfanya kazi. Hapa hakuna kila kitu. Mimi sitaki kuharibia kazi lakini hamna kila kitu. Hey, wewe hauna kila kitu kabisa.
Najua niko serious. Mimi pale nimeloki kabisa nakomewa, alafu nataka kuniambia eti umepitia getini nimesinzia. Eh? Sasa kwa usalama wako bila kuchukua masharti yoyote, unajua hii ni kambi ya jeshi. Twende ukanionyesha ulivyopita.
Ukimwangalia sura sasa, yani maskini ya Mungu. Umezaliwa au?
Unanitusi?
Nakutusi eti.
Utaenda kunionyesha ulivyopita utagoma.
Yaani issue yako nataka mimi nikuonyeshe nilivyopita, si ndio hivyo?
Utaenda jibu, utaenda uende.
Nikikataa.
Eti kakataa. Hivyo unanijua wewe? Unanijua vizuri? Mimi nimetoka jela miaka 16 iliyopita kutoa 8. Sitaki kurudiko tena. Ti sheria bila shuruti. Twende ukanionyeshe ulivyopita.
Yaani wewe shida unataka uone nilivyopita hivi?
Kwa sababu mimi nimefunga na hakika nimefunga.
Alafu
Wewe unapitaje? Umepitia wapi wewe?
na ukishaona nilivyopita.
Nijue. Kwa sababu mimi naamini sijasinzia.
Hivi wewe kwani mbona kama kivipi unataka kunisonga? Mimi hapo mimi usinishirikishe mambo ya kipumbavu mimi. Umesikia? Yaani hapa nimekuja na mambo yangu, umeelewa? Nasonga zangu na maisha yangu. Sasa sitaki kama kipiru nataka kwenda kuna nini. Yaani mimi nitoke hapa mpaka unanizimia TV nikaangalie upumbavu wako huko.
Ngoja basi, kwani wewe hutaki kuridhisha moyo wa mwenzie? Mimi si tu moyo wangu uridhike tu nione kama kweli wewe umepita. Wakati mimi nimefunga Uridhike moyo na nijishahidi shahidishe, maana mimi najua nimefunga.
Shida yako ni moyo eti? Haya pita.
Twende sasa, unanitanguliza.
Pita. Yaani mimi nanili mlemavu atembee nyuma yangu.
Alafu nakukata kofi mja akute bosi, mimi nimekuharibu.
Kata.
Kukata kofi.
Yaani kata sikia.
Ngo tunani umesema tena getini au? Na kuona manyanyaso manyanyaso tu.
Naleta vilema tu eti ndio vinafanya kazi. Ina maana watu wazima walikuwa hawapo.
Twende bana. Yaani nakwambiaje? Mimi hapa sisinziaje hata kidogo, alafu nashangaa na kwa unatoka toka tu alafu narudi sikuoni unapitaje.
We ngoja nikuonyeshe. Mimi si ni kila siku nakwambiaga mimi napita hapa, hata sasa hivi tu nitapita.
Yaani nakwambiaje? Wewe huwezi ukanifanyia ujinga wa hivyo. Na ukitoka nje tu nikifunga sifungui tena. Na bosi akija kauliza, nasema umeenda kwenda kutembea tembea kuzurura huko.
Yaani wewe umenitoa ndani kisa uangalie nimepita pitaje hapa. Si ndio hivyo? Sasa sikiliza. Wewe shida ya usingizi wako. Na mimi naamini nitapita tu vizuri tu. Maana wewe hauchelewi kusinzia. Wewe navyokuona wewe.
Yaani hapa bosi alishaga jichanganya. Sasa mfanyakazi wa nini huyu? Dakika 0 kashasinzia.
Yaani analala wewe. Mimi silali.
Sasa sikiliza. Mimi natoka nje. Umeelewa? Ila nikipita tu nikakuta umesinzia ujue kimeota kwako.
Hivi serious kabisa.
Wewe umenitoa ndani, nilikuwa naangalia TV. Na furahi na enjoy. Alafu naniambia kwamba oh, nionyeshe nilikopitia, si nini na nini. Sasa ngoja nikuonyeshe kweli nilivyopita.
Basi toka, toka. Nitafunga kweli hapa na kufuli.
Alafu tusitishiane sasa. Issue sikuangalia ninavyopitaga.
Haya nenda.
Shida usingizi unasumbua sana.
Sisinziagi bana. Nitafunga geti ujue ukataje nje.
Wewe funga tu.
Haya. Yaani aka kale juu aka. Yaani aka kakija kakadokolewa huko na makuku. Katakuwa kamesha yatima kenyewe. Kakipotea hapa si ndio nakosa kibarua mimi? Safari ya kurudi tena Geita sasa hivi mimi sitaki. Nani wewe mgeni? Kameenda kweli. Ngoja sasa. Nakasubiria hapa hapa. Alafu nione kama eti katakuja hivi nishinde kukaona. Na aka ngoja. Nasubiri hapa hapa yani. Yo, unasinzia kazini kitaota kibarua, nani anasinzia? Mambo ya ajabu ajabu eti wewe unasinzia we. Ni hapa watu tumesomea hivi vyeti, eti vyeti. Tumesomea hizi kazi. Sembuse unakuja kutuvuruga vuruga wewe. Alafu kangejua nimetoka Geita mimi mji wa dhahabu kasinge ni dharau. Mimi sio maskini ujue. Tumetoka kwenye miji fulani hivi na meremeta meremeta tu njano. Ya ujinga ujinga tu hapa. Jai. Nani amefungua tena mlango wakati nimefunga? Hey. Nakuuliza wewe Fimbo, nani amefungua geti? Nani amefungua? Hey. Mimi naumia mwenyewe. Nani kafungua geti? Wewe mgeni? Mgeni? Akajaingia ndani yake. Nilikamia aka. Aka lazima kachemke. Lazima kachemke aka. Mimi ndio kubwa lao. Mimi nasinzaga eti nasinzaga kwani mimi? Aka kabisa. Ulikuwa umepita ndani kumbe.
Nimepita wapi? Si nimepita hapa hapa.
Nani amefungua hapa geti? Nimefunga kabisa hapa nakomea.
Umeukuta mlango ukoje?
Imefunguliwa.
Sasa nimefunguaje?
Umefunguaje?
Wewe ulikuwa umesinzia. Mimi nimepita tu.
Mimi sijasinzia mbona bana wewe?
Dakika 0 tu umeshasinzia. Wewe angalia, yani kibarua kinakuja kuota manyasi. Mimi sikudanganye kabisa. Kuwa makini. Ndugu zako tawaraza njaa. Yani hapa bosi hana mlinzi kabisa. Ana hasara.
Kwa hiyo umenikuta nimesinzia?
Hilo ni swali la kuuliza. Wewe ulinifungania nje?
Basi hapo nitakuwa nimepitiwa tena eti.
Yaani sio kupitiwa tu. Wewe ninavyoona wewe. Makini utawalaza watoto njaa wewe.
Kweli?
Ni shauri yako. Nadhani tumemaliza.
Hamna bado au?
Si ndicho ulichotaka kuona, uone kama mlango unavyopita. Sasa ndio hivi. Au umeniona?
Hamna.
Au ni sasa nikana nini?
Ngoja basi. Basi basi nenda sasa ndani. Ngoja ndani bosi.
Mimi sio bosi wako baba.
Nimeteleza tu, wewe unaweza bosi, nimeteleza ulimi tu. Na hakuna kwenda kucheza tena nje. Kaani. Kanaleta maswala ya nani nani ovyo ovyo. Ila hii hapa hamna bana. Mbona sijasinzia hata kidogo? Haka kanapitaje mbona mimi kana mbona kuchanganyikana kichwa haya? Umizana akili bure. Na nitakuja nikakomoe siku moja, kabosi atakuja kukuta nimesha katupia mizigo zake huko nje. Mimi sikagi na wafanyakazi wa hivi. Nikaachishe kazi. Eti nikaachishe kazi, kumbe yote tumenani.
Wewe. Wewe. Nalalalala tu. Sasa angalia sasa mlango naacha wazi.
Eti nimeacha geti wazi. Nimeacha geti wazi wakati napitisha hewa ndani. Huoni nyumba imekatika IC. Umeme umeenda.
Hausikii eti. Sasa sikiliza. Umesikia? Kuwa makini sana. Unavyopewa kazi ya watu kulinda, kuwa makini sana. Maana huu ndo ugali sasa huu. Unapatia ugali hapa. Ndio umejisahau.
Nani amesinzia?
Sikia, mimi sina mambo mengi na wala sijaja kukuharibia kazi. Sikia. Ona mimi nataka bana, kuna na shida na tulia, na shida na udi.
Nataka unipe zawadi.
Nataka nichome kaudi hapo sasa. Nataka nifuatie dukani hapo nimalize kazi.
Hakuna udi wala nini hapa. Hapa hatuchomagi udi.
Eche goma kuchoma udi.
Yaani humu ndani hatuchomagi udi, bosi ameshagoma. Sio ubani, sio udi, sio parachichi humu namna gani hatuchomi, kuna mashetani.
Atakubali kwangu tu, lazima nichome.
Aka king'ang'anizi yake. Bosi amesema kuna mashetani, kusichomwe udi ndani.
Mi shetani mwenyewe ni mimi.
We shetani.
Mi shetani.
We shetani.
Mi shetani.
Kisa unalisamaki kichwani ndo unajikuta shetani. Hakuna kuchoma udi humo.
Basi nifuatie Big G.
Ni wewe mbona ueleweki mara udi mara bigiji ndo nini sasa? Mimi nimesema sifati, nifata hapa wewe unafikiri geti hapa nani atalilinda?
Kwa hapa ulikuwa umelinda sasa.
Napitisha hewa ingie nani ndani.
Basi mimi nielekeze nipate mwenyewe, maana naona unalinga.
We kwenda huko hamna. We bado mgeni, je ukiibiwa?
Mimi ni wa kuibiwa mimi.
We hapa Dar es Salaam sio kuchezea wewe. Eti kanafunga kienyeji. We ndio kwanza, yani ndio hivyo leo tena utoke tena. Au labda bosi ngoja aje umwage yeye.
Yaani labda nikwambie mimi ni mwenyeji zaidi yako unavyofikiria. Mimi sio wa kupotea mimi.
Hakuna kwenda sasa. Nimeambia nikulinde wewe na nyumba na geti. Hakuna kutoka hapa.
Sasa natoka, alafu nione unanifanyeje. Na narudi salama.
Nimesema hakuna kutoka nje.
Hilo duka liko sehemu gani?
Na mdogo. Hapo tu hapo ukona hapo.
Basi najua.
Kwa hakuna kutoka nje.
Kang'ang'anizi yake. Kang'ang'anizi kweli yani. Na wewe bosi asije akakuta humo humo. Ifate uji, fata mara wewe bigiji bigiji. Mgeni ameenda wapi tena huyu? Ametoka toka, tunamwambia usitoke, anatoka. Kazi yenyewe hii atakuja nikosesha, haina hata vyeti.
We Chips. Vipi?
Safi bosi.
Unalinda nje unalinda ndani? Eh? Unatakiwa kukaa wapi? Wewe mbona kila kitu chako kiko box?
Na bosi, yaani hapa unapoona hapa nimekaa.
Unaangalia mademu. Kuna mabinti wa watu hapa. Usije ukaleta matatizo alafu akaja kusema wewe unaishi humu ndani. Staki.
Hamna bosi, mimi hata hayo vitu visifanyagi. Yaani mgeni wako ametoka toka tu, ameenda eti kununua bigiji, alikuwa na 100.
Mgeni wangu ametoka na wewe umemruhusu.
Ila nusu wapi mtu ameng'ang'ania akanunua bigiji, alikuwa na hela yake, utamzuia matumizi yake.
Yaani wewe kichwa box ndo kwanza mtu amefika leo alafu unamruhusu.
Mnaona majirani, mnaona. Majirani, mnaona.
Nitakupiga nikupasue. Sasa sikia, nataka utoke ukamtafute huyo mgeni na urudi naye hapa ndani sasa hivi. Na sitaki ni kukose ukiwa unalinda hapa sasa hivi.
Sasa hapa mimi najigawaje bosi?
Utajua mwenyewe wewe si ni kiepe. Jigawanye mara mbili, kiasi kimoja kibaki hapa, kiasi kimoja kiende kikamtafute. You are hunting everywhere.
Bosi.
Hurry up.
Sikia hapa ndani. Au neno nayo tu.
Nimekwambia nenda kamtafute.
Chani buruga. Sasa unaelekeza atakuwa huko huku.
Nimekwambia baki hapa ulinde geti, sitaki mtu apite.
Sasa najigawaje?
Kama chipsi. Wewe si kiepe.
Basi.
Jigawe. Kiasi kimoja kibaki hapa, kiasi kimoja kikatafute.
Basi osha flampeni. Eti osha flampeni. Yaani kila siku makwezi. Kila siku makwezi. Kila siku makwezi. Ngoja. Ngoja. Na nikimpata samaki mtu hawezi amini. Bosi za saizi.
Pita kunjoo.
Nije hapa. I'm here.
Toka nikwambie ukamtafute Kisweta, mimi sijaingia ndani na kusubiri wewe. Na usiniambie kwamba Kisweta hujamuona. Nimekutuma umfate Kisweta, sio urudi wewe na shuka lako. Wewe Kisweta,
Yaani hapo bosi, nimeenda madukani, nimezunguka kote, nimeenda kwenye uwanja wa mpira wanapochezeaga, hadi vichochoroni nimesakua, sijamuona.
kazi yako nini hapa?
Mi kazi yangu nani kulinda getini hapa.
Kwa nini unamwacha Kisweta anaondoka, halafu unaniambia tu kijinga kwamba eti oh, yeye alikuwa na shilingi 100 yake anakwenda kununua Big G. Kwa nini hiyo shilingi 100 usichukue wewe ukaenda ukamnunulia Big G, alafu yeye ukamwambia abaki hapa ndani?
Sasa hapo kama ningemwacha ndani mimi nikatoka, je, ningekuta ameiba nyumba ameondoka nayo.
Aitie katika ile pensi yake.
Inaonekana ona mwonaje yule, watu tunaona mbali.
Jaribu kuwa na akili.
Alafu lazima uelewe unaongea na nani.
Bosi.
Unajua hii kesi ni ya kwako, kwa sababu Kisweta hana hata siku moja, masaa hajamaliza. Leo hii unamruhusu aende akazunguruke huko mtaani peke yake, hana anachokijua katika huu mji.
Aling'ang'aniza yule bosi. Amenichana makwenu, ungekuwepo ungenihurumia. Hivyo ni king'ang'anizi yeye.
Hivyo unajua yule Kisweta kijijini kwao ndiko babu yangu mimi alikwenda kufanya uwekezaji wa mashamba. Kipindi hicho alipelekwa na wakoloni kwa ajili ya kutengeneza reli ya kati. Mpaka baba yangu anazaliwa ni kule. Sawa? Sisi wengine tukaja kuzaliwaga huku mjini. Kwa hiyo nusu ya kijiji cha pale wanajua Kisweta amekuja kwa nani hapa mjini.
Kumbe yeye ni ndugu.
Sio ndugu, nimekwambia babu yangu anaenda kuwekeza nani mashamba kule. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo unantia ubaya. Ubaya mkubwa sana.
Lakini bosi, kama ikitokea sasa akapotea, wewe nao utakuwa umechangia. Maana hata kuku mwenyewe ni mgeni anafungwa kamba. Huyo mgeni wako kwamba tumfunge kamba, wewe ukagoma, sasa hivi amechoropoka.
Nenda kaniletee maji tukatafute. Kaniletee maji tutoke wote.
Unataka utoke na mimi tena?
Nitoke na wewe demu wangu.
Ndio umenishangaza bosi.
Nenda kaniletee maji nije twende tukamtafute Kisweta bwana.
Yaani ngajua utoke na mimi kwenda labda nani. Sikia hapa bosi, bosi. Bosi. Sikia hapa napata maji ya kunywa.
Wewe nitakupiga naye fimbo.
Bosi. Kamba unapokea hapo. Bosi! Bosi!
Wewe nimekwambia lete maji.
Maji haya hapa.
Lete sasa.
Eti maji hapa, njoo, njoo bosi.
Alafu unajua akili yangu ikivurugika na unapozidi kunivuruga. Unajua sitaki
Ona. Unaona?
Ase.
Yananing'ata.
Wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa nimejilaza tu humo ndani.
Umejilaza ndani wakati huyu anasema wewe umetoka umeenda dukani sijui kununua bigiji, na mpaka namkuta anasema wewe hujarudi. Eh?
Yaani kwanza bosi, mimi naweza nikasema hauna mlinzi. Maana mimi nilitoka humo ndani nikaenda pale nje nikamwambia nifuatie Big G. Kijamaa kagoma, nikamuuliza basi nionyeshe duka lilipo. Akanielekeza nikaondoka. Wakati narudi nakuta limeshalala linajampa tu.
Kaongo akabosi.
Sio kaongo kelele. Huyu ni mtu mzima na ana akili zake timamu. Alafu wewe unaniongopea mimi. Namsubiri hapa nje hajarudi toka alipoondoka. Kwa hiyo wewe unamtia mwenzako dhambi za bure ambazo zote zinakufuata wewe.
Hamna, mi sijatoka getini bosi.
Si huyu hapa anasema hapa.
Mimi sijatoka bana.
Tunapoelekea wewe na kwenda kukufukuza kazi. Usipokuwa makini na kufukuza kazi. Na nakwambiaga wewe unalala hapa getini. Ah, mimi silali niko ngangali. Haya, kila toka nilipofika leo. Yaani ugomvi ni wewe tu, ni wewe tu. Kesi zote ni za kwako wewe tu. Go out.
Ndo niende.
Kwenda. Mpumbavu wewe. Kisweta, wakati mwingine unapotaka kutoka ni heri ukaniambia mimi. Huyu ni chizi. Hayupo, rudi ndani, nisubiri mimi. Chukua simu piga. I don't want problem.
Yaani bosi, labda nikwambie kwamba hilo tu usiwe na wasiwasi nalo. Mimi kupotea itakuwa ni changamoto. Ila tuachane na hayo. Mimi bana kuja mpaka nikatoka chumbani nikaja nikakaa hapa.
Nimewaza, nikawazua, nikasema sasa nifanyeje?
Lakini samani kwa hilo. Samani sana kwa huyo mlinzi.
Yaani mimi sio swala la mlinzi. Nina swala langu mimi kama mimi.
Ndio.
Mimi bana bosi kule kijijini kusema ukweli niliachaga mwanamke.
He.
Sasa na mimi nikasema kwamba mimi mwanaume lijali, mwanaume ambaye nimekamilika, nitakaa kweli bila mwanamke? Nikasema hamuna. Nikasema kwa nini nikimwambia bosi wangu tukayajenga, mke wangu nimulete niishi naye humu ndani, na maana nikiishi naye kazi zako zitaenda vizuri.
Umlete hapa wewe mke wako aje hapa. He. Hii exclusive hii. Sijawahi ona hii. Lakini nikueleze kitu kimoja. Kumleta mwanamke katika nyumba yangu hapa saizi ni uongo. Mimi mwenyewe sina mwanamke. Alafu wewe tena umlete mke wako uwe naye humu ndani. Unafikiri picha gani itatokea? Yaani boss ana mke, mfanyakazi ana mke, alafu mke wako anapita pita kivyo vyote vile, kwa sababu nina hela, sawa, naweza kuweka mlinzi, naweza kuweka mfanyakazi. Haya, na mwanamke wako yupo humu ndani. Hicho ni chumba, choo kile pale. Nimekaa bahati mbaya pakapita na kakanga. Mtakuwa mnanipa mimi mfadhaiko. Nimelala zangu ndani usiku mavuvuzela. Na kama unavyojua hizo TV hakuna wireless kusema labda utavaa phone, hamna. Kwa hiyo hapana. Hapana, nasahau. Labda mimi nikishaoa na wewe ndo nitakuruhusu uje na mke wako hapa ndani. You got me?
Ila bosi mimi ungenifikiria, maana mimi kuishi bila yeye kwa kweli hapo nitakudanganya.
Mimi nikushauri kitu kimoja. Humu ndani ukitaka uishi na usahau kuhusiana na swala la mke wako, unaelewa? Unaweza tu ukapandisha bendera na kushusha, ukapandisha bendera na kushusha, ukapanda mnazi na mkono mmoja ukashuka. Fresh. Kaa hata muda mrefu toi. Mimi sina noma. Unaelewa? Na kuna wakati mwingine kwa sababu pia wewe mji hujui, kuna sehemu nitakuwa nakuchukua mara moja moja na kupeleka. Uende angalau ukasafishe macho, ukasafishe vibofu. Boflo. Kuna sehemu nitakupitisha. Kimboka, Lambo, Mwananyamala, Temeke, Chang'ombe kwa hapa chini. Inatazamana na Sugar Ray, na kupitisha Sugar Ray, na kutoa Sugar Ray, na kupeleka uwanja afisi, yani kwenye zile saizi zako. Right?
Yaani kumbe ndio maana hauowi, ndio njia zako. Yaani bosi, mimi nikwambie kusema ukweli, njia zako hizo mimi siwezi nikazishika. Maana sisi watu wa kijijini tushazoea kukaa na mwanamke huyu na yule mwanamke nampenda kutoka moyoni. Kwa hiyo lazima mimi unisaidie nimulete. Hilo tatizo, maana nilikuwa nahitaji nikisha muleta hii nyumba tu, mbona utakuwa na nyumba nyingine, utakuwa na ghorofa na nini na majumba mengi mengi. Maana nitafanya kazi jitihada, maana mwenye familia yangu cha moyo wangu anayonipenda kutoka moyoni mwangu nitakuwa naye hapa, we mwenyewe utaenjoy.
Tuachane na hayo. Nikishaoa mimi wewe ndo utaleta mwanamke wako. Alafu nataka nikuulize kitu kimoja. Wewe ni seaman.
Simani?
Seaman.
Mimi hiyo sijui.
Wale watu wa baharini baharini wale wavuvi wavuvi. Ndio kwa sababu hiyo kofia yako toka ulivyokuja nikiiangalia naona kama ina samaki.
Mimi kipindi hicho tulikuwa tunavua, tunaroa roa vinekeneke.
Neki.
Vipo visamaki vyeusi.
Vyeusi, vyeusi sasa hao ni ndubwi. Wanakuwa kwenye mitalo mitalo hivi. Vinatembea vingi vingi kundi. Ukiviona hivi kama Westlife.
Ehe.
Ndio hivyo, ndubwi hao.
Upi.
Ndubwi.
Sasa kule kwetu waga tunavivua, tukisha vivua tunavipika, tunavila na ugali wa muhogo na wa mtama.
Ndubwi. Ndubwi ikiwa mkubwa sana kwa chura yule.
Mboga safi ile. Ngoja nije nikuandalie kama huku kuna mito mito. Nitakuja nikuandalie.
Hapana. Hapana.
Mbona unazuna?
Na hiyo sababu ya kula ndugu hata sura yako sasa ukiangalia imekaa kama ndugu. Kweli kabisa nakwambia.
Sasa hapo bosi ulipoelekea ni kama dharau sasa.
Naomba unipikie ugali na samaki, chukua kwenye friji hapo.
Haina shida. Ni bosi ukimwangalia ni kama kivile yani ananenepa. Ngoja nimje nimtafutie uto tunduki. Nitamchanganyia na nanili. Tuje nimwekemo pilipili nyingi, ikichanganywa hayo mashavu najikuta yako kama ya mbuzi. Basokuru na banyokuru, umugore wange yasoye basokuru, nasabye imari, nasabye itungo. Murakoze basokuru kumusohoza, murakoze kumushicha. Nanjye ndamwakira ku maboko abiri. Turondere imari, turondere itungo ko ngaha mu muyu muji, muduhe inguvu, muduhe itungo. Aho ujye urokora byose bigenda imbere basokuru na banyokuru. Amafaranga gaze turonka amahera, turonka ishiringi. Zawadi. Zawadi.
No.
Tulia.
Asante mume wangu kwa kunileta mjini.
Nilikuahidi. Nikakwambia mke wangu lazima nikufikishe mjini. Nikasema siwezi nikafanya kazi pasipo kukuleta wewe.
Nashukuru sana. Pazuri. Na hapa ni ndani tu, ni kwenye chumba. Nje huko sebuleni patakuwaje?
Sasa hebu nisikilize kwa makini. Kuna kitu nataka yani usije yani usijichanganye. Maana hapa nimekuleta lakini bosi hajapenda. Na haitakiwi bosi ajue. Yaani mtu yoyote aliyoko humu ndani hata kucha tu isikuone. Umenisikia?
Sawa, nimekusikia, lakini mimi natamani hata nitoke huko nje nipaangalie jinsi palivyo pazuri. Kweli mume wangu mimi nitakuwa tu kukaa ndani.
Sawa. Mandhari yote utatembea utapotaka, lakini lazima nikupe dawa ya kutokuwe. Lazima ujipake dawa watu wasikuone. Umenielewa?
Unayo?
Yaani hilo swala la kuniuliza umefikaje hapa?
Basi nipe nijipake mimi niende zangu huko nikaangalie.
Tulia kwanza. Unaziona hizi nguo? Wakati nimefika kwanza nilichoanza kuhangaikia ni cha kwanza ni hiki. Ili wakati nikikuleta tu unavaa hii. Lakini wakati unavaa hii na mimi nitakuwa nafanya mchakato wa kutafuta zingine.
Oh, jamani. Asante sana mume wangu. Kwa basi mimi nivae niende huko sebuleni nikaangalie.
Tulia. Mbona una haraka mke wangu? Mbona una papara? Yaani kukufikisha mjini tu umeshakuwa na papara. Bado uko kwenye chumba. Singibodi ndio imekuchanganya au?
Pazuri sana.
Basi tulia.
Natamani.
Relax.
Basi.
Yaani changamoto tu ukijichanganya wakikuona wewe mwanamke, wewe Zawadi, kitakacho kukuta.
Sasa mume wangu si umeniambia kuna dawa ambayo nikipaka sionekani. Mimi napaka nazurura tu huko mtaani, napita kila kona nizurure niangalie mazingira ya huko.
Na kukaa humu ndani, haitakiwi kutoka nje. Yaani wewe ni wa mwanzo mwisho ni humu ndani. Umenielewa? Tulia lakini.
Lakini kwa vile umenileta nitakaa ndani, nitavumilia kila kitu, umetimiza ahadi yako. Asante sana mume wangu.
Safi.
Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Na mambo haeleweki eleweki hapa. Afu nilikuwa sijafunga geti.
Kunguru kabisa, hakuna kuingia humu. Yaani watu kabisa wako serious. Hata kunichukua chukua najiona hivi. Sema hamtoweza. Yaani mambo haeleweki sasa hivi hapa. Yaani nyumba imekuwa kama vitani yani. Ukipumzika kidogo mara unashikwa miguu na buruzwa, shikwa koromeo na nyongwa nyongwa yani. Yaani mpaka sasa na migote imeumia imehamia kwenye taya. Ni vitu vya ajabu sana. Ila hapa kuna mchezo unachezeka hapa hapa. We sio poa yani. Aka kageni kalivyokuja aka. Kuna mchezo kanacheza aka. Na kama kanacheza mchezo nani amekaagiza? Au kataka ninyakulie kazi yangu, maana hawaeleweki hawa watu hawa. Muda wote kanalisamaki tu kichwani akalitoi. Awe lakini katafeli sana. Awe. Bosi anakatetea sana yani. Yani nikaangalia hata maji ya kunywa maana naburuzwa we. Yaani migote imehamia kwenye taya. Cheki huu mgongo ulivyopinda. Yaani wako serious kabisa yani. Hapa ni kuwa makini. Kutokana na hizi sereka nazoziona. Kwa kuwa makini kabisa.
Da. Sasa mimi kama ili lingekuwa kwangu, nisingehangaika hata kununua kitanda na godoro. Yaani ili asubuhi, mchana, jioni nalala tu usingizi wangu murwa. Eh? Sasa hizi gharama zote hizi jamani. Da, ila watu wa mjini wanafaidi sana. Yaani wanafaidi sana. Kwanza nyumba imekaa imependeza. Muda wote inavutia tu, yani unaweza ukakaa kuanzia asubuhi ukakosa hata hamu ya kula ukabaki unaiangalia nyumba tu. Yaani kikao kweli.
Habari yako?
Salama.
Wewe ni nani? Mbona sikujui? Au ni mgeni wa bosi?
Ndio.
Sasa mbona nilikuwa sijakuona hata ukitembea tembea ukizunguka humu?
Kwani mimi nimekuja kuzurura humu ndani?
Sasa samahani sasa. Umekuja muda gani kwani?
Una maswali mengi mpaka unaboa. Nilikuja jana usiku na aliyenifungulia geti ni bosi wako. Lakini ulikuwa umelala pembeni tu.
Akugomba bosi nilipokuwa nimesinzia.
Sasa anaanzaje kugomba mbele ya malkia wake jamani?
Wewe ndio malkia wake. Jamani. Bila mimi bosi nakajua kunigombeza kweli, nilikuwa nimepita usingizi.
Hapana.
Hapo basi sawa. Mimi hapo naitwa Kiepe hapo. Wewe unaitwa nani? Au ndio umesema unaitwa malkia wa bosi?
Ukiniita hivyo inatosha.
Haya sawa. Au mimi nilikuwepo seti.
Sawa.
Mume wangu, nimeonekana.
Umeonekana?
Ndiyo, yule mwenzio kaniona, amenikuta sebuleni nikiangalia TV.
Ila mke wangu, naona unataka kuniharibia kazi. Nilishaga kuambia hakikisha humu ndani haitakiwi mtu yoyote akuone. Hasa unafanya nini? Unataka turudi kijijini?
Lakini mume wangu, kuhusu hilo mimi nikuondoe hofu. Yule saa kaniona, lakini nimeongea naye na nikamwambia kwamba mimi ni mgeni wa bosi wenu na wala hajauliza chochote kile kuhusu mimi. Kwa kuwa na amani tu, sidhani kama anaweza akazungumza chochote tena.
Sasa nisikilize. Ukitaka kutoka hapa lazima uniambie nikupe dawa ujipake ili mtu yoyote aliyomo humu ndani asikuone. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa mume wangu, lakini pia nitafanya kama ulivyoniambia, na nikuombe radhi kwa kilichotokea, wala sikufanya kusudi. Kwa sasa hivi nitakuwa makini zaidi baba yangu.
Haina shida.
Nachukua boda nafika hapo sasa hivi.
Bosi. Bosi.
Nafika sawa sawa.
Bosi.
Kwa nini unakaa kule wakati mimi niko ndani?
Mimi nikikaa pale bosi huku napaona napazoom vizuri, hata usiwaze.
Kuwa makini sana utendaji wako wa kazi.
Aya, ngoja bosi. Bosi, unajua bosi, leo nilikuwa naomba tupike pilau.
Pilau? Sasa pilau unaniambia mimi? Yaani unanisimamisha kabisa hapa, unanizuia nisitoke kwa ajili ya kupika pilau, kweli?
Samahani lakini bosi, mimi unajua napata wiki nzima nakula tu maugali. Alafu tena mgeni aliyomo ndani najua anaweza kuroast pilau vizuri.
Aha. Sasa huyo mgeni aliyokuwa ndani wewe kaongea naye kwamba bwana tupike pilau au tupike nini, hiyo ni juu yenu. Sawa. Kama mtapika pilau sawa, kuleni, mimi naweza kala juu kwa juu. Kama nikiweni kilikuta hilo pilau haina shida. Sawa. Haya, hizo hapo.
Leo bosi amenipa mkono. Leo pilau, leo pilau. Na usiku sitaki mbwa ning'ate, maana kwa nimekula vinono. Sasa kanisikia bosi, hawachelewagi hawa. Shemeji, shemlake. Shemla dunia huyu. Awe. Vipi?
Hmm?
Vipi?
Kwani unioni?
Basi kuna mgeni yoyote umemwona humu ndani? Tofauti na wewe?
Hmm. Hakuna mgeni niliyomuona humu ndani.
Sio mtu, kwa mimi ni nani tena? Mgeni.
Kwani mimi nimekuja hapa kulinda wageni au hiyo si ni kazi yako?
Kelele wewe, kenge nini? Unaongea unakoroma na wewe.
Kwa mimi sasa ndio naanza kuniharasi eti. Mimi mgeni sijamuona. Ningemuona si ningekwambia?
Ngoja wewe, ngoja.
Au ningemuona sangepita getini pale.
Mi long ago time na hapa town umenikuta ujue. Nataka kuniamshia madudu. Hata kama mgeni hujamuona na yumo mumu ndani na wewe umo ndani humo. Si uzembe kazini huo. Au nikufukuze kazi?
Unifukuze wewe?
Eti anashangaa huyu, kumbe hujawahi kunijua eti.
Yaani wewe ni kama nani kwenye hii nyumba labda?
Koroma, koroma wameimba ujue, koroma, koroma. Koroma, koroma, koroma. Na kama hujamuona huko makini.
Wewe ndio hauko makini, sio mimi siko makini. Nani ambaye yuko getini huko?
Hakuna nakaa na maelementi elementi tu hamueleweki, mmetoka huko vijijini. Shida kukaa vijijini huko mnakuja kutusumbua hapa mjini. Hauko makini wewe. Hujaona mgeni kweli?
Wewe tulia, utanijua tu.
Kaa hapa. Yaani nafikiria kwanza. Nasema kwamba lazima kwa mke mzuri nilionayo na hii nyumba ilivyo lazima tuenjoy. Sasa sikiliza. Mimi cha kwanza ambacho nakihitaji kabisa. Umeelewa? Nahitaji hapa mjini tuishi maisha ambayo kusema ukweli hata tuliowakuta humu waseme kwamba wale watu walikuja kutafuta hela kabisa.
Sasa mbona sikuelewi?
Yaani nasema hivi, unaona haya maisha tulionayo haya. Yaani fanya kama ni ya kwetu. Enjoy.
Wewe bwana wewe, sasa mimi nafanyaje kama ya kwetu na wakati sio ya kwetu?
Yaani mimi niamini mimi. Mimi si ndo mume wako.
Ila nakukubali kama umenificha mjini, hapo nakwambia.
Mimi si ndo nilio kutoa kijijini.
Ndio.
Sasa unafeli wapi? Maisha haya ni ya kwetu. Yaani sikiliza, sisi tunatengeneza maisha tukiwa tunakaa humu humu ndani. Mpaka mambo yanatunyokea tunakaa humu ndani. Kila kitu kinakaa fresh, kinakaa forever kabisa.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba maisha yetu yote tutakuwa humu ndani? Bwana wewe.
Na hakuna kitakachoharibika. Mimi si ndo nayokuambia.
Mwacha bwana kunitania. Ina maana sasa hivi hatuna hata mtoto. Ina maana hata ikitokea tukapata mtoto tutakuwa humu ndani tuna mtoto wetu.
Hivi ngoja nikuulize, wakati huko kijijini ulitegemea kama utafika hapa?
Hapana.
Sasa niamini mimi. Kwa masuala ya kumiliki utajiri ni sisi lazima tumiliki utajiri. Na wakati tukiwa humu humu.
Mimi sina ubishi na wewe. Maana wewe ndio kichwa cha familia.
Hii haikai kabisa hii. Hii haikai. Kai kabisa hii. Yaani lazima bosi akija nimueleze haya majambo haya. Haya. Lazima bosi ajue ukweli. Inakujaje? Na hata ikija inapitia wapi? Hadi ikanishawishi. Hapo bila phone huwezi ukanielewa. Vitu vinaenda vesi vesa, yani havieleweki eleweki. Vinakuja vinaondoka, vinakuja vinayeyuka. Vitu vinachanganya ubongo. Haiwezekani mimi mwanamke nimuone humu ndani usiku afu asubuhi yayu. Kayayukaje? Kayayukaje? Bora hata kungekuwa na wapangaji ningesema labda wapangaji wameweka wapangaji wenzake. Nyumba ni moja, mlango ni moja, geti ni moja, na mimi ndio huyo wa kukaa hapa. Haya, kapitaje? Au bosi ananichezea mchongo hapo anashindwa kunieleza. Maana na yeye sometime huyu anionaga mimi chenga, wakati yeye ndio chenga zaidi. Sema anaishi naye Kinyamwezi. Ila hii issue lazima nimwambie hii. Mtu anakuwepo tena hayupo. Akifika tu pap na mdaka. Maana akisha niwahi kwenye maongezi hiyo simwambii jambo langu. Nadakana juu kwa juu.
Ndiyo bwana. Mimi nafikiri hiyo gari ya kwanza itakayotoka hapo asubuhi ndio mtapakiza huo mzigo. Na muhakikishe kunakuwa na mtu wa kusimamia kwa sababu mzigo ni wa hela nyingi huo. Yaani mimi ndo nitafanya malipo. Na hakikisha huo mzigo unafika huko mapema. Vizuizi vyote mimi nishaongea nao. Yaani kikubwa unachotakiwa kufanya, ukizuiliwa na mtu yoyote, taja jina langu. Mambo yanaenda tu sawa. Huku kuna Wachina ambao mimi nishaongea nao tayari, na maana huo mzigo ukifika unafikia bandarini moja kwa moja, unasafiri unaenda China. Sawa. Umekuwa sasa, umekuwa. Alafu angalia sehemu nyingine kama naweza tukapata hiyo mijusi kwa wingi. Kwa sababu soko lishatanuka sasa hivi.
Yaani wapatikana wale maburuguja yenyewe yale. Lile ambalo likinyanyua shingo namna yani kama kunguru joga joga yale sasa yale kupatikana yale sindo ngumu yale. Tukiyapata kwa wingi yale, mbona tunatajirika. Biashara nzuri sana. Kwa sababu wale wenyewe kule wanaenda wanakamua. Wanapata juisi kidogo, alafu ile nyingine inakuwa kama chakula. Piga mara mbili. Yaani kama unavyoona huko juisi ya miwa unavokamuliwa. Kule kuna juisi ya mjusi. Haya. Nitakutumia mimi milioni 2 hapo kwa ajili ya njiani. Shukrani. Mimba, eti mimba mambo. Mtoto mkali wewe. Cheupe. Samahani, naweza kuja kuongea nawe kidogo? Maana tuombe, maana unaweza ukaja tu ghafla hapo ukashangaa mwenyewe katokea, mara umeliwa mtama, umeanza kukindwa, umekindwa, umepigwa, umepigwa, mara umenyanyuka unataka kukimbia, umeitiwa mwizi, watu wametoka na mapanga, jamani mwizi, wamekatakata, wamefunua, wamechoma moto, nimekufa.
Ah, basi karibu kae.
Free. Say. Wow. Amazing smile. Yaani unatabasamu kali kinoma, sijapata kuona hapa mtaani. Kiukweli kabisa. Alafu wewe ni mgeni maeneo haya?
Sio mwenyeji sana. Mm.
Okay. Mimi niko hapa mtaani, naitwa TinWhite.
Oh, TinWhite.
Sisi ndo tuna kampuni ile ya Tinted, ambapo pia tunatengeneza stakabadhi ambazo ukipewa kuna nembo pale tunaweka imeandikwa TIN number.
Basi vizuri. Mm.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Zawadi.
Oh. Pokea zawadi, tataratata zawadi. Yaani ama kweli kwa nyakati hizi mchana huu mpaka napita hapa, wewe kweli ni zawadi.
Una vituko wewe.
Amna, for real, sijawahi kuona mwanamke mzuri hapa mtaani kama wewe. Nimetokewa tu kuvutiwa nawe ghafla. Kama hutojali na kama hauna mtu, nilikuwa nahitaji sana hiyo nafasi. Uwe my side. Sema kitu basi. Sina demu kama unavyoniona mpenzi, ndo maana nimekuchagua wewe ukizi yangu mahitaji. Sio kwamba mimi sitaki demu, ila sijaona mwenye sifa uzuri ulionao kama wewe malaika wangu. Siku ya kwanza na kuona ilikuwa na kati za street, washikaji nikaulizia wakasema wako juu, ndo maana nasema sina dem kama unavyoniona mpenzi, ndo maana nimekuchagua wewe ukizi yangu mahitaji.
Basi bana, unaimba vizuri sana.
Kuhitaji kweli, nakupenda. Na unavyoniona mimi sina mwanamke katika mtaa, wala sijakuwa na mwanamke yoyote. Yaani kukuona wewe tu, maamuzi yangu ya ghafla, hata sijui imetokana na nini, lakini the way you are, jaribu kunielewa. Yaani hata nikupasue moyo wangu hapa saizi uingie, kaangalie maandishi ya maneno yangu. Hakuna mwanamke yote ambaye nimetoa hicho ninachokizungumza leo, ni kwako tu. Zawadi, please nielewe. Zawadi, najua itakuwa ni vibaya sana kwa mara ya kwanza mwanaume anatokea anakwambia anakupenda na kuhitaji, na wewe kukubali tu kwa muda huo huo, lakini usichukulie hivi. Yaani mimi jinsi ninavyoongea niko real, sio kwa ajili ya kukuchezea, sio kwa ajili tu ya ku pass time au kuchezea muda wako bure, hapana. Nakuhitaji kabisa yani. Yaani kama reli tukigoma, yaani mwisho mwisho wote. Say something.
Sawa.
Sema kitu basi.
Sawa, basi nimekuelewa.
Umekubali? Wewe umekubali kweli?
Kweli.
Asante.
Na kwa ajili ya kukuaminisha naweza nikakupeleka nyumbani ukapaona. Yaani uamini tu pia kwamba mimi sina mwanamke yoyote. Niko radhi nikupeleke nyumbani kwangu upaone tu hapo. Kwa muda wowote ukihitaji kuja unakuja. Na kuhakikishia hilo. Hata namba ya simu pia sitaki. Yaani wewe pajue nyumbani tu afu muda wote njoo. Na mlamba na changa.
Basi sio mbali sana.
Sio mbali, si ni pale. Sio mbali sana.
Sawa basi nimekuelewa, lakini sitochukua muda sana maana nawahi nyumbani.
Pale nyumbani kwangu hamna hata muda wa kuchukua. Kweli kabisa.
Yaani uishi vituko.
Wewe bwana. Let's go.
Basi sawa.
Nani?
Wewe nitakufukuza kazi unaniuliza mimi zamani kila siku. Nitakutiririsha. Mgongo wako unapogonga ujue. Kila siku unapogonga ujui, mimi ninapogonga wewe ujui, kila siku mimi ninapogonga. Kila siku unapogonga ujui.
Nilikuwa sijajua bosi.
Ugongaji wangu hujui.
Najua nilikuwa sijasikia sauti yako bosi. Bosi, kuna habari ya kushangaza nataka nikwambie.
Sitaki habari ya kushangaza sasa hivi. Karibu baby.
Asante mpenzi.
Huyu ni mama mwenye nyumba. Muda wowote ukimuona unamfungulia huo mlango, sawa? Karibu. Huyu kidogo craziest. Kwangu huyo ndio mlinzi wangu. Sawa. Okay. Karibu. Yeah. Karibu.
Huyu mdada kapitia wapi? Mbona mambo yanachanganyikana sielewi kabisa. Kapitia wapi huyu dada? Alafu bosi nataka nimwambie na yeye ananipuza puza tu. Yaani moja haikai mbili haisimami. Hapa sipati jibu eti. Basi nafanyeje sasa?
Karibu baby.
Asante.
Karibu sana sana. Hapa ndo nyumbani kwangu. Karibu.
Asante mpenzi.
Ngoja ngoja ngoja. Jamani, nimekata sijafuta.
Basi.
Kwa nini mtoto kae sehemu yani hapa kuna vumbi kidogo uchafuke na wewe? Yeah.
Ah, baby, asante.
Comfortable eh? Uko huru.
Nipo huru kabisa.
Sawa. Karibu sana Zawadi, hapa ndo nyumbani kwangu. Naomba uwe huru, una haki na mamlaka yote hapa ni kwako.
Sawa, asante. Pazuri sana.
Thank you. Na hapa ndani siishi peke yangu. Ukiondoa yule mlinzi pale kuna mwingine tena. Kwa naomba nikutambulishe, hata siku nyingine ukija uwe unajua watu wako wanaoishi ndani ya nyumba hii. Sawa?
Sawa.
Kisweta! Kisweta! Hebu njoo mara moja.
Boss.
Hebu kaa hapo tuongee mara moja. Umestuka kuona mtoto mweupe? Hawa wanawake wewe unaona kwenye video tu. Lakini Dar es Salaam hapa sisi tunakutana nao na tunaelewana nao.
Naomba nikutambulishe. Kisweta. Huyu mwanamke unamwona hapa mbele anaitwa Zawadi. Zawadi ndio atakuwa mama mwenye nyumba hapa ndani. Kwa hiyo huyu ni mke wangu mtarajiwa, baada ya mimi na yeye kufanya makubaliano yote. Kwa hiyo naomba aheshimike. Atakapokuja hapa mumpokee kwa heshima zote. Ikiwezekana mwekee na maua na matarumbeta. Mama mwenye nyumba. Alafu nimefanya hivi kwa sababu wewe uliniambia jambo lako. Kwa hiyo mimi nitamuoa huyu, baada ya kumuoa wewe ndio utakwenda kuchukua mwanamke wako kijijini, utamleta hapa. Huyu ana mke wake bwana yupo kijijini, sasa alikuwa anaomba naye awepo hapo kwa sababu unajua akiwepo hapa hawezi kupata mwanamke tena kwa yeye jinsi alivyo. Kwa hiyo alikuwa anaomba bora yule awe anakuja hapa angalau apate kujisaidia.
Itakuwa vizuri kama
Kwa sasa wewe tukishafunga ndoa itakuwa rahisi naye kwake. Umeelewa baba eh? Sasa huyu ni mfanyakazi wangu. Ni kijakazi wangu. Hapa kazi zake yeye ni kufua, kuosha vyombo, kupika, kazi zote za kike anaweza.
Oh, zote.
Zote, yani ni professional yake mpaka kukuna nazi anajua. Na umesema kwenu wapi, kijiji gani?
Rulenge Ngara.
Huyu sasa ametokea Ngara, kijiji kinaitwa Lulenge. Ndio kuna mtu mmoja ametokea kule, amekuja huko maeneo ya Buza, panaitwa kwa Lulenge.
Ah, kumbe.
Lakini ukitaka kufuatilia kabisa kabila lao, huyu ni mkimbizi, sio Mtanzania halisi. Hata kama anakuja huku mimi niliambiwa niwe naye makini asitembee tembee.
Oh.
Wakimuona ujue huyu anakamatwa.
Atarudishwa kwao.
Nimemtoa kwenye kambi ya wakimbizi. Si unamuona hivyo alivyo?
Kweli anaonekana.
Bonjour. Wanajua Kifaransa tu hao. Sasa haya maelekezo ambayo nimekupa unatakiwa uende ukamwambia na mwenzako pale. Kwa sababu wewe kidogo ndo una akili na unanielewa sana. Unatakiwa ukaongee na Kiepe umueleze yote ambayo nimekwambia. Huyu mama anatakiwa aheshimiwe. Ni mke wa bosi wenu. Unaonaje chombo kwanza, hata wewe mwenyewe mwanangu? Mfanya kazi wangu niambie. Wakiwa ndo rafiki yangu. Unaonaje chombo?
Yaani kusema ukweli bosi hamuendani.
Atwe ndani unaangalia wewe mbamba.
We humuoni kama yeye ni mwembamba halafu we ni munene.
Ndio inavyotakiwa. Mwanaume kidogo lazima awe mnene, mwanamke awe mwembamba. Hapo ndo seti inakaa sawa. Unajua hata uwe mnene vipi, huwezi kulishinda godoro. Kwa hiyo lazima mwembamba, mimi niwe godoro. Niko kwa chini. Nenda kamuelekeze yule chizi mwenzako. Sawa? Chapo bwana. Alafu ili pensi sipendi mimi kuliona hii. Nataka nikutafutie nguo kidogo angalau unavaa matraki matraki. Kwa sababu nikiona hilo pensi naona kama zile nguo za mashineni zinapigwa pigwa hivi zile za kutoa unga. Unanitia aibu sasa. Mimi nakuwa na mke lazima uwe unavaa smart kidogo. Utavunja milango taratibu. Samahani Zawadi. Maki hawa wafanyakazi wangu bwana wote kidogo akili zao sio nzuri.
Hata usijali Mai.
Sawa, shukrani sana. Na umefika, umepaona sebuleni. Ila kama utapenda pia upaone na chumbani kidogo.
Oh, bwana.
Yaani upo kidogo unapaona chumbani. Uone sehemu ambayo utakuwa unakuja kulala, kuoga, kuna kwa sababu ni self service nyuma huko ndani. Yaani mara moja tu unapaona.
Sawa.
Njoo nikuonyeshe.
Hata mimi nilikuwa naona uishie hapa hapa tu, maana umenisindikiza vya kutosha.
Ah, kwa nini niishie hapa bwana? Sasa tuka nikufikishe mpaka nyumbani, nikusindikize mpaka sebleni, ikiwezekana mpaka chumbani, ikiwezekana tena mpaka kitandani, mpaka unalala mpaka asubuhi.
Jamani, natamani ingekuwa hivyo, lakini si unajua mimi bado nipo nyumbani. Alafu kuongozana mimi na wewe mpaka huko majirani wakituona. Asante, unanijali sana. Yaani unaonyesha kujali mpaka najisikia raha.
Ah.
Kama hivyo nilivyokuambia, ingewezekana kunisindikiza lakini mimi naogopa. Alafu nyumbani kwetu ni wakali sana.
Basi sawa, mimi nakuelewa, umeongea kitu cha msingi sana. Nising'ang'anie kwa sababu pia ndo kwanza penzi jipya. Nikupatia hii itakusaidia katika matumizi yako madogo madogo, kwa sababu wewe ni mtoto wa kike, kuna vitu vingi unahitaji na sio lazima useme, umeelewa? Inatokea mwanaume mwenyewe anajiongeza, na hapo ndio sifa au ndo mbolea ya kulikuza penzi. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi nitakuwa nakuhudumia mimi kwa chochote kile, kwa sababu tayari wewe ni mpenzi wangu. Usisite kuniambia unapokuwa na shida.
Asante sana, nashukuru unaonyesha kujali, unaonyesha kunipenda sana. Kwa hiyo kama kutakuwa na tatizo lolote, shida yoyote, mimi nitakwambia tu, hata usijali.
You are welcome.
Asante.
Haya, bye. Salimie mama, salimie majirani kwa sababu hawanijui, lakini waambie tu nyinyi ndio mnasababisha asije.
Bye.
Hivi mke wangu, ni kwa nini unanifanyia hivi?
Sasa mimi nimekufanyia nini?
Unaona ulichokifanya kiko sahihi? Nilikwambia hakikisha usitoke humu ndani bila ruhusa yangu. Sasa angalia ulichokifanya.
Sasa mume wangu, wewe unadhani mimi nitaendelea kukaa kwa kujificha humu ndani mpaka lini? Eh? Ninatoka najaribu kutafuta uhuru wa maisha yangu ya hapa ndani. Niambie, nyumba hii jinsi ilivyo nzuri kiasi hiki, mimi nitakuwa ni mtu kukaa humu chumbani tu jamani? Nikose uhuru hata kwenda sebuleni? Hebu angalia sebuleni pale jinsi palivyo pazuri. Jikoni huko ndo usiseme kabisa, kuna kila aina ya vyakula. Kuna muda na mimi nataka nitoke niende nikapike nachojisikia kula, nikae sebuleni niangalie TV, nizurure humu ndani. So siwezi mimi kubanwa kiasi hiko. Mimi siwezi kukubaliana na hilo kwa kweli.
Hivi wewe mke wangu, una uhuru gani ambao una uwezo wa kujitafutia wewe? Mimi nilishaka kuambia tulia. Sasa hivi ulichokifanya ni kitu ambacho kimeenda na utofauti kabisa. Unataka kuniharibia kazi? Unataka nifukuzwe?
Ni sawa, mimi sijakuzuia kunitafutia uhuru. Lakini hebu fikiria, wewe kama utaongeza juhudi kunitafutia uhuru mimi, na mimi nikajitafutia uhuru, tukivichanganya uone kama nitakuwa na uhuru mkubwa zaidi. Na ndio maana mimi sitaki kuacha kujitafutia uhuru, wala sikuzuii wewe kunitafutia. Ila sasa mimi nahisi wewe utachelewa, na ndio maana mimi nafanya hivi. Kwa hiyo mimi naona kabisa nikifanya mwenyewe kuna njia rahisi ya kuingia hapa ndani na nikawa huru kabisa. Mimi kubanwa hivi bana, hapana. Kuna muda natamani hata nitoke nje niangalie mandhari jinsi yalivyo mazuri, jinsi yanavyopendeza. Kuna muda natamani nitoke nje nikapunge upepo wa nje jamani. Sasa nitakaa ndani mpaka lini? Kwani mimi mwali?
Sasa naomba nisikilize sasa, hili naliongea kama mume wako. Umenisikia?
Umenielewa? Sasa iji irudie kujitokeza kama ilivyojitokeza leo. Nitakuonyesha mimi kama ndio Kisweta mwenyewe niliyokutoa kule kijijini nikakuleta humu kwa jinsi ninavyojua mwenyewe. Yaani ni mara mingi ukamfadhili mbuzi au kuku, ila sio mwanamke. Yaani mtu namuhangaikia kila siku, yaani mpaka mahali nimetoa kwao, lakini leo hii anakuja kunionyesha matendo mabaya. Na mimi nilijifanya kiherehere, ningemwacha kule kijijini akashika akaendelea kushika jembe. Leo hii anakuja kunisaliti kweli, inauma moyoni, ila Mungu mi najua yupo atanilipia tu. Unaweza ukajikuta unajitia kitanzi bila kutegemea. Yaani hapo ni mara mingi unamthamini hata mbuzi au kuku, ukimchinja unamunywa supu. Wanawake, mtu nimemuhangaikia, nimelima mashamba kwa ajili yake, lakini leo hii ananisaliti. Sasa mimi nilizaliwa wa nini? Nanyanyasika mbele za watu, natabika mbele za watu. Kinachokuja kuonekana ni kitu ambacho kinaendelea kusorokota moyo wangu na kuumiza moyo. Mtu nahangaika usiku na mchana, unataabika umtafutie ili aweze kuishi kwenye haya maisha, apendeze kama wengine, ila yeye ndio wa kwanza wa kukuumiza mtu.
We mgeni wa bosi, hey. Mbona nasikia unalalamika lalamika? Vipi?
Ingekuwa hata bosi ingekuwa nafuu.
Kumbe nini?
Eti mlinzi, mtu namulisha, unamnunulia kila kitu, unamupa, yani unamuhangaikia kwa kila nguvu zako, ila mtu ananisaliti.
Hiyo kweli inauma hiyo. Tena inaumiza. Vipi, umepigiwa simu kutoka kijijini anakusaliti mke wako au? Sasa kuna haja gani ya kunipa story sasa? Kuna haja gani ya kumsimulia mtu? Mtu unasimulia, unauliza maswali alafu kananyanyuka kanaenda. Kananichukulia jaki. Kwanza hapo bosi lazima nimchane hapo. Hapo alijichanganya. Shinda kuleta mfanyakazi pisi kama humu ndani. Analeta vitu ambavyo havieleweki, si tamaki mtu element kichwani haitoki, si akachoke aka. Naletea vigwaguzo vitu havieleweki yani. Hapa bosi hapa aliyakanyaga hapa. Hapa. Hapa lazima nimchane.
Kama nikimchana penyewe akanikata kwenzi. Na nikataga hayo makwenzi. Watu wako doro, lakini bosi kitambi akido. Ye kitambi chake kipo tu. Ila sema yuko level moja, maana kitambi kinena na pua, mashavu nini. Ila hii lazima ni mchane. Lazima kama hivi vipi alete peace humu. Sasa tukiwa wafanyakazi watatu na mshahara huwa anapunguza.
La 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 la. La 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 la. La la. Kama upo leo mduala upo uwanjani. Pole.
Baby, unajua nini? Leo nataka nikurudishie fadhila kwa wema wote ulionitendea kwangu kipenzi.
Sasa.
Unajua nini baby? Burudani ya mwili ni sehemu ya starehe isiyochosha mwili wala akili.
Is the truth.
Kwa leo nataka ni enjoy na wewe kipenzi changu.
Hallelujah. Haina shida. Nini tena?
Sasa mbona una haraka kiasi hiko jamani?
Jamani, unanichelewesha.
Subiri kwanza, usiwe na haraka.
Hii game ina masharti.
Wala sio masharti. Mimi na wewe ndo kwanza bado hatujaoana, bado hatujafunga ndoa. Kwa hiyo nisingependa kufanya ngono zembe. Nilikuwa naomba basi uende ukachukue kinga.
Sawa. Kinga ziko pale nani?
Basi fanya hivyo kipenzi.
Reception. Haya. Asa hivi nakuja. Maana hapo tumekaa tunaongea mimi na wewe, lakini kuna mtu mwingine yani yeye ndo anajifanya anasimama na haraka wakati alikuwa nisimame mimi nikafuate kinga. Ngoja nikafuate.
Naona kila muda tutakutana kila saa. Lakini unanifuatilia kila sehemu, kila sehemu unanifuatilia tu. Mbona unanitaka nini lakini wewe?
Ah, shuku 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 shuku. Shuku shuku shuku. Baby. Mambo tayari hapa, mzigo upo kamili hapa. Nimechukua 6. My love. Okay. So ametoka wapi jamani? Na mlango si ndio huo hapo jamani. Na nimeufunga. Mbona maajabu akadumbukia chooni, mtoto mwenye mwembamba yule anapita. Hata hawezi kupita. Mbona hii mpya tena? Matakaa wapi? Hayupo. Hey! Ah, na nguo tena jamani, zinapotea jamani. Hey,
Yaani wewe huwezi ukanihurumia, huwezi ukanifikiria niliko kutoa mpaka hapa tulipo. Natafuta maisha kwa ajili yako, lakini unafika sehemu unaanza kufanya vitu vya ujinga ujinga eti.
Sikiliza nikwambie. Binafsi mimi nimeshachoka haya maisha. Yaani nimechoka maisha ya kukaa kama vile mfungwa humu ndani. Nahitaji uhuru wangu. Sawa, sikatai kwamba wewe sio mume wangu, wewe ni mume wangu sawa. Najua na wewe pia tambua huko kijijini nimekuvumilia vingapi. Nimevumilia mambo mangapi? Yaani siwezi nikakuficha kwa sasa. Tangu niishi na wewe, sijawahi kupata furaha yoyote ile kutoka kwako. Leo tumefika mjini, niache basi nijitanue, niache niwe huru. Ha? Bwana mimi maisha ya kubana bwana siwezi. Nataka kuwa huru.
Hivi nikuulize kitu.
Wewe ndio yule Zawadi kabisa ambao tulifanya sherehe, watu wakala, wakaimba, wakapiga vigelegele. Ndio wewe nawe kuona mbele yangu hapa.
Kwani unaona sasa nimekuwa mweusi au nimekuwa blue? Mimi ndio yule yule, sijabadilika.
Kwa sasa hivi nataka uwe na uhuru wako, si ndio hivyo?
Nahitaji kuwa huru. Yaani tumetoka kijijini tumefika hapa Dar es Salaam. Hebu kila mtu abaki na maisha yake. Nibaki kuwa huru, baki kuwa huru. Mbona mimi sifuatilii mambo? Sikiliza nikwambie. Sihitaji mazoea na wewe. Niache nibaki huru na maisha yangu.
Oya vipi sasa? Jamani, toba ya wapi?
Wewe vipi?
Wewe mbona umeona kuna jini, mimi nimeliona jini kabisa limetokea kama mtu limeyayuka yayu.
Mbona kimbia ovyo? Naona nini sasa, mbona tunaparamiana kizembe bwana rafiki yangu? Jini gani bwana, jini gani, jini gani?
Huku unapokwambia nenda. Ah, jamani, toba ya wapi? Toba ya wapi? Toba. Toba. We, Chipsi. Eti Chipsi. We Kiepe. Jamani. Kiepe, fungua mlango Kiepe. We, boya nini wewe? Kuja hapa. Ah. We.
Bosi nini tena?
Nakuita tena. Hebu fungua mlango bwana.
Kwani kuna nini?
Kuna nini wewe unaona mimi kuna nini hapa?
Bosi ndio iko ile ile.
Ah, ile ya nini? Fungua mlango nimekwambia bwana wewe.
Ngoja bosi, mbona kama hivyo unakimbiza na watu au shida ni?
Hamna mtu. Hujaona chochote.
Nawe na nakona kwa ile ile hapa.
Wewe unanionaje?
Yaani ulivyo yani ile ile kama vile umefumaniwa na mke wa mtu, ueleweki.
Nifumaniwe wapi bwana? Hebu fanya haraka mwenzako, mimi nafanya mazoezi ya kupunguza mwili sasa hivi.
Mazoezi. Ngoja sasa.
Ah.
Shika hapa bosi, bosi.
Wewe kuna nashika.
Shika hapa.
Hii tena nisishike tena ndugu yangu kwa hili lilotokea.
Nafungua chapo.
Kabisa. Basi mimi tayari.
Tayari.
Haya baba. Sogea. Shika mikono.
Fimbo yangu.
Fimbo imenichanganya hiyo wangu.
Kumbe yuko ile ile. Kakimbizwa na nini huyu?
Toba. Jamani. Mungu nisaidie jamani. Sijakuona vitu kama hivi toka nizaliwe. Kama nasikia kitu. Haufunguki, haufunguki kiki.
Mbona unaniogopa baby?
Shindwa.
Sasa mbona unaniogopa mpenzi wangu?
Hamna simu.
Yaani hata uniamini tena. Sawa, upo sawa kuogopa kiasi hiko. Lakini mimi mwenyewe pia nina hofu sana. Yaani ukweli mimi sielewi hata pale, maana nimepotea ghafla tu hata sijui kwa nini.
Muongo bwana, huko toka wewe. We jini.
Mimi
Wewe ni jini tena, kwenye jini umepitiliza, wewe ni genius. Hebu toka bwana.
baby. Yaani baby kweli hata mimi uniamini. Sawa basi ngoja nikwambie jinsi ilivyokuwa pale gesti. Moyo unauma hata mimi. Baby, yaani ulivyoondoka pale kwenda kutafuta kipimo, ghafla tu nikaanza kuhisi kizunguzungu.
Kizunguzungu umetokaje tokaje mle ndani bwana, kama sio uchawi huo. Mambo gani?
Yaani baby uniamini mimi, unaniita mchawi. Sawa basi, mimi ndakuhadisia jinsi ilivyokuwa. Pale ulivyoondoka nikaanza kuhisi kizunguzungu. Ghafla tu nikaanza kuona kama kimbunga hivi, yaani kama nipo kwenye kimbunga makaratasi karatasi. Sasa kile kimbunga mimi kikawa kimenibeba. Sasa kilivyonibeba, mama, nikajikuta nipo katikati ya watu wengi.
Yaani wengi, sijui hata ni wapi, maana mimi si unajua sio mwenyeji huku. Yaani ni sehemu ambayo ina watu wengi sana. Sasa nilipofika pale, mimi nikawa sielewi, yaani kama vile watu wananishangaa. Sasa sijui walikuwa wananiona muda huu nilikuwa uchi kabisa, sina nguo hata moja.
Usilie sasa.
Mimi naumia, kwa nini nisilie wakati naumia, kila mmoja kaniona. Alafu sasa baada ya kujikuta nipo katikati ya watu wengi, tena akanichukua, yaani kama vile nilikuwa baharini, nipo kwenye maji mengi kama ziwani hivi. Sasa ghafla tu tena najikuta nimevaa nguo. Sasa nikawa nahangaika pale, kama unavyojua huku mimi mgeni. Bahati nzuri kuna mtu akawa amenisaidia akanileta mpaka hapa kwako. Lakini
Nani Zawadi, usilie sasa. Usilie sasa. Hata mimi mwenyewe hapo nimekuonea huruma. Kwa sababu unajua unaposema kimbunga basi huyu atakuwa kimbunga Idaya. Alijua labda umemchukulia mume wake ndio maana akaja akaleta maajabu maajabu kakutoa. Alafu akaona kwamba sio wewe ndio maana amekuachia.
sasa baby,
Kwa sababu unaposema hivyo mimi hata hizi nguo mimi niliziona mwenyewe kwa macho yangu.
uliziona?
Tu hizi kabisa nguo hizi hapa. Nashangaa pale nguo zikayuka yayu zile zimeyeya.
Sasa baby, kwani bado uniamini mpaka hapo?
Mimi ulivyonihadisia hizo na hizo fedha ulizopata huko kweli mpenzi wangu. Nimeelewa ile guest kweli na uchawi. Mara kwanza nilikwambia mimi tubaki hapa hapa ndani, mbona hapa kitanda kikubwa tu, bafu lipo humo, hamna mtu yote atakayeelewa wala atakayetusikia au kuogopa walinzi au sijui nini. Vitu vyote vingefanyika humu fresh, hata wiki humu unaweza kukaa usitoke nje. Lakini sasa wewe mwenzangu wote ndio guest, mara sijui nini. Guest nyingine zina vitu vingi.
Basi nisamehe mpenzi wangu.
Ina mambo ya uchawi hayo bwana. Alafu sasa mbona na mlango hapa nimekuja hapa nafungua haufunguki.
Sasa mbona mlango upo wazi jamani?
Ha.
Au wenge tu baby.
We. Hebu.
Mbona hapo upo wazi? Hebu jaribu fungua.
Ha. Alo tena.
Fungua. Umeona?
Yatakuwa mapepe yangu tu mimi hapa mawenge mawenge hayo. Naruka na ufunguo sijui kwa nimeushikaje.
Itakuwa hivyo. Lakini baby, nisamehe sana.
Nikusamehe bibi wangu.
Nisamehe sikukusikiliza kipenzi.
Usiende kwenye haya magesti, haya magesti mengine yanakuwa na mambo mengi, mambo ya uchawi uchawi. Kama hivyo unaona imetokea hayo majini yamekufuata mpaka huko. Unajua bwana. Maana majini siku hizi yanatembea na binadamu. Kwa sababu ukiona kila kingine mwanaume anajua anaanza kufananisha, anajua labda ndo mtu wake. Alafu kule pia mambo mengine nuksi, mashuka yale majasho ya watu kunguni, unaweza kutoka nao kurudisha huku. Kwa hiyo mimi naona kila kitu chetu kiwe kinaishia humu humu ndani. Mbona ukumbi mkubwa tu, kuna masofa, kuna godoro, kuna viti, kuna mafeni, kuna AC huko ndani. Tufanye hivyo.
Afu baby, mimi naona hata hilo jini pengine litakuwa ni la kike. Limeona tu nimekupata
Si nimekwambia atakuwa kimbunga Idaya huyo.
da.
Ndio alikuwa afanya mambo kama sio Idaya Maimuna.
Basi limeona tu nimepata mwanaume mzuri, anayenipenda, ananijali. Basi likanionea wivu tu.
Ndio maana. Bwana mimi twende ndani ukaniogeshe bwana. Maana nimekimbia kweli mimi.
Na kweli, da, mpaka jasho limekutoka mno.
Yaani sio hivyo, jasho limenitoka jingi sana. Jingi sana. Kuna sehemu hapa sasa hivi hata sitaki kuelezea yani.
Basi, nimekuelewa. Kwa hiyo, wacha niende nikakuoshe vizuri.
Sawa.
Alafu tusirudi kule, si tutaendelea humu humu ndani.
Humu humu tu sawa. Maana nimekimbia mpaka miguu ilikuwa inagusa tumbo. Si nimeji overdose. Hapo miguu iko inazunguka mara mbili mbili inagonga hivi katika katika.
Angalau kidogo sasa nimetabasamu hata.
Hata mimi.
Basi tena nikakuogeshe.
Haya twende.
Sasa nitangulie mimi.
Yaani huko wewe tangulia wewe, hamna kutoka mtu, yaani tuwepo wote. Twende.
Usiogope bana.
Ah, mimi naogopa nini? Kunywa enjoy.
Nakunywa kipenzi.
Na nimeshangaa sijui kwa nini hutaki kunywa kilevi.
Situmiagi. Lakini kama ningekuwa natumia, mbona ningekunywa sana tu.
Hivi hujasikia ile nyimbo ukilewa ndo unakuwa mtamu? Sasa wewe unakunywa vitamu, kunywa bia alafu ndo unakuwa mtamu zaidi.
Ah.
Unakuwa unaonekana sasa ndo piskali.
Kwa hiyo sasa hivi sionekani piskali.
Au ni piskali, sasa ndo unakuwa mkali zaidi.
Ah, bwana.
Alafu nikuulize kitu kimoja. Kwa nini Zawadi wewe hutaki tuwe tunakutana nyumbani? Yaani kama starehe zetu tunazifanyia nyumbani. Unajua mimi pia sio mtu wa kutoka toka sana. Lakini nashangaa wewe ndo unanishawishi. Tunapotaka kukutana basi tukutane baa au tukutane sehemu nyingine yote tofauti na nyumbani.
Unajua nini baby? Yaani sio kwamba sipendi kuja nyumbani au sitaki. Hapana. Lakini mimi naye bado ni wapenzi tu. Kwa hiyo siku ukinioa nikawa mke wako nikatulia nyumbani. Ah, mbona nitakuwa nyumbani mpaka utanichoka. Yaani iwe asubuhi unaniona, mchana unaniona, jioni unaniona, mpaka mwenyewe utanichoka.
Sawa, mimi sikupingi kwa sababu sitaki nikukwaze. Napenda vile unavyotaka wewe mwenyewe. Yaani ukiniambia hivi nitafuatisha. Lakini hayo unayoyahitaji yatafika.
Nitafurahi sana hiyo siku ikifika. Unajua wewe ni mwanaume ambaye unapenda sana kumsikiliza mwanamke wako.
Sana. Mwanamke mara zote anahitaji kusikilizwa.
Basi na mimi hicho kitu ndo nakipenda zaidi kutoka kwako.
Na mimi nitakusikiliza milele daima. Na unavyoniona mimi sijawahi kuwa na mtoto. Nataka wewe ndio unizalie. Na uzazi wangu mimi nilivyopanga niwe na watoto 6. Angalau watatu wa kike, watatu wa kiume.
Jamani, kama nikizaa hivyo baby, unajua nini? Nitakuwa kama vile nimempata mama yangu. Unajua hata kwetu tupo watoto 6, watatu wa kike, watatu wa kiume.
We, usiniambie.
Kweli, alafu nikizaa hivyo nitafurahi sana. Yaani mimi mama, wewe baba. Ah, nitaenjoy sana.
Maana hapa mtoto lazima atoke Afrikasti hapo.
Akifanana na mamake peace. Akifanana na babake hapo sawa.
Handsome boy. Cheers.
Na huku niambia huyo mwanaume alikupa nini?
Sweta, niache bwana, utaniua wewe.
Alikupa nini?
Hivi vipi wewe? Ah. Alinipa nini? Unataka kujua alinipa nini? Unataka kujua?
Hivi wewe ndio wakunijibu hivi?
Sasa sikiliza nikwambie, huyo mwanaume hauwezi kulingana naye hata siku hii na wala hauwezi kujifananisha naye. Kwanza, ni mwanaume mwenye upendo wa dhati. Pili, ni mwanaume anayejua kupenda na anajali mwanamke. Tatu, hafanani na wewe. Ni mwanaume mwenye akili zake timamu na anayejitambua.
Unataka kuniona mimi kama mjinga? Nimekutoa kule kijijini. Mimi nakujua nilikokutoa mpaka leo hii nimehaso na wewe. Leo hii unakuja kunionyesha mambo ya ujinga, mambo ya upumbavu.
Sasa sikiliza nikwambie, masuala ya kijijini ni ya kijijini na hapa ni mjini, kila mtu abaki na mzake basi. Sasa unataka niishije? Kila sehemu unanifuatilia, kila sehemu unanifuatilia. Unataka niishije Kisweta?
Nakufuatilia eti.
Iko hivi. Sawa. Ninampenda Tini, ninamhitaji kwenye maisha yangu. Fanya unachokitaka wewe, fanya unavyojua wewe. Kikubwa mimi sasa hivi moyo wangu upo kwake wewe, sio kwako wewe. Utanilazimisha? Utanilazimisha?
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Tangia nimekuleta humu ndani, swala la nanili la unyumba haujawahi kutoa hata siku moja. Kila nikikwambia tu wewe haumo. Kila nikikwambia wewe haumo. Sasa nataka leo ni
Kisweta! Kisweta, nilikuamini sana. Nilikuthamini, nikakupa ile first priority ya kukuheshimu na kukuamini kuliko hata Kiepe. Wewe ndio ulikuwa mtu muhimu sana. Vitu vyangu vingi nilikupona kutegemea wewe. Lakini leo hii unakuja unavunja ile sifa ya kuwa mfanyakazi katika hii nyumba. Upwiru utakusaidia nini? Umeuendekeza. Unatoka kweli Unamfuata mke wangu mimi kwenye nyumba yangu, unataka kumbaka. Una akili? Are you serious? Eh? Hujaona wanawake zako huko pembeni ukazunguka zunguka, au ukarudi zenu huko kijijini ukamfuata mke wako ukafanya mambo yako ukarudi. Leo utaka kumbaka mke wangu, umekiona kitoto kizuri unakinyemelea nyemelea. Se. He. Hujaingia kwenye moyo wangu. I am bad boy. Tell your mom.
Hivi kati ya mimi na wewe nani amebaka mwingine?
Yaani baby, wewe Kisweta wewe, unaongeaje hivyo mbele ya mume wangu? Ah? Una hata aibu? Umeshaambiwa ondoka ondoka. Alafu unasema kabisa kwamba mume wangu ndo hataki kunibaka. Yaani unataka kunibaka alafu msingizie mume wangu mbele yangu. Hebu nenda bana, acha kutuharibia starehe zetu. Baby.
We mwanaume unaweza kutembea na mwanamke kama huyu? Eh? Mtoto mzuri mweupe mkali yuko safi, alafu wewe manyakanyaka ukatembea naye huyu. Kwa nini unataka kumharibia huyu? Alafu aende umbake, alafu mtoto wa watu aende akazae huko kitu kisichoeleweka, akazae fungo. Alafu kwa sababu niko naye mimi niambie tu kitanda akizai alamu. Nikicheki mtoto hivi naona ni wewe hapo. Ngili maji.
Baby, mfukuze basi aondoke humu ndani. Kwani anasubiri nini?
Ondoka.
Yaani wewe Zawadi, wewe ndio yule niliyokutoa kule kijijini kabisa, tukafunga ndoa tukasema kwamba tutakufa tutazikana, ndio wewe nayo kuona mbele yangu.
Wewe, yaani jinsi unavyoona mimi nakukaa kijijini? Eh?
Different power.
Hebu jiangalie afu niangalie mimi. Hivi mimi nina hadhi ya kuwa mkeo? Jiheshimu basi, umeshaambiwa toka. Basi hebu ondoka usikuchafue basi. Mbona tupotezee muda wa kula starehe zetu?
Hebu mfuate mke wako kijijini.
Yaani Zawadi, wewe ni wa kuniambia mimi hunijui, mimi sio mume wako.
Hakujui.
Anijui.
Baby come on.
Sasa basi ngoja mimi nichukue mke wangu nikuachie wa kwako.
Mfuate mke wako kijijini bwana. Usinisumbue. Nimekufukuza taratibu. Sasa kama unataka nikufukuze kwa ngumi, na kufukuza kweli kwa ngumi na kupiga hapa mpaka kwenu kijijini. Sikuachia hata nukta hii, hata nukta moja. Kila ukigeuka ni ngong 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 mpaka kwenu Ngara.
Basi ndio fanye uende kabla hujatolewa na ngumi humu ndani.
Ndio kutolea bastola mimi sasa nikakumwaga ubongo. Hiyo ndio siku maisha yako hayo. Umepigaje hapo?
Misomisondo.
Zawadi kijiti.
Sasa hebu nisikilize. Mimi nimetokea Ngara Rulenge, mkoa wa Kagera. Nimekuja nimeaga kila kitu. Sasa nakuahidi kwa jinsi ulivyo mudabangura mke wangu kamzungusha unavyotaka, na kuahidi nitakunyosha.
Ndoto gani? Na kwa nini nimeota hivi? Mbona sio kawaida? Haijawahi kutokea. Ina maana gani? Ngoja nilale tena, labda itaendelea pale pale. Tena. Tumero wangu. Wewe
Ndio mimi huyo Kiepe. Vipi bosi? Mbona aile aile? Pressure pressure.
Mbona ingia bila kupiga hodi?
Hapa si nyumbani.
Kwako hapa?
Hapana, ni kwako. Lakini bosi, mbona unalala hapa sebuleni? Tungeenda kulala huko chumbani. Nalala kwenye sofa hapa.
We Chips, usinipangie pa kulala nyumbani kwangu. Naweza kulala sehemu yoyote, hata juu ya meza, hata juu ya meza za.
Hata kama bosi, huu muda tayari mbwa anakuwa anashambulia shambulia mwili, ungelala kwenye chandarua ingependeza.
Sema kilichokuleta.
Sasa ipo hivi, yule mgeni uliomwagiza kutoka kijijini tayari ameshafika.
Ha? Umemruhusu?
Tena mimi tena. Wewe si ndio umemruhusu kutoka kijijini kuja hapa?
Akaingia ndani.
Sasa ungeingia ndani si ungemuona bosi. Yupo getini. Vipi ni labda nikamfukuze?
Nenda nakuja.
Unikute naye.
Nenda bana.
Ni mimi mfanyakazi.
Habari yako?
Salama, shikamo.
Marahaba. Sasa naomba unielewe.
Ndio.
Hapa sasa hivi unatakiwa urudi kijijini, kwa sababu hii nyumba imepigwa mnada na watu wa benki. Mimi mwenyewe natakiwa kuondoka. Kwa hiyo sina pa kukuweka wewe. Tutazalilika. Sasa bora mimi peke yangu hapa wa mjini nikizalilika inakuwa sio tabu. Alafu na wewe tena tuwe wawili. Hiyo itakuwa sio vizuri. Kwa hiyo nakuomba urudi kijijini mpaka pale mambo yatakuwa sawa, nitakupigia simu utakuja. Siko sawa, kichwa changu kibisa kimechanganyikiwa.
Sasa bosi, kama ulikuwa unajua wa benki wameipiga mnada, si mara mimi ungeniambia wakati bado niko kijijini. Yaani leo hii nimeshafika kwako na niambie eti wa benki wameipiga bei. Na wakati mimi nimetoka pale nyumbani, wana kijiji kila nzengo anajua kabisa kama nakuja kwako.
Watu wa benki mimi mwenyewe wamekuja ghafla jana saa 12 jioni. Piga mnada hapa na kuna mtu ashanunua nyumba Mwarabu. Kwa hiyo kama unataka kukaa na Mwarabu sawa, nikuachie nyumba. Na Mwarabu nimemuona. Kaja kununua nyumba tu na msuli. Sasa unatakaje tena kung'ang'ania kuishi mjini?
Kama ni Mwarabu nitarudi tu kijijini.
Sasa vitu vingine ni vya kukubali. Naomba nikusaidie nauli. Mimi mambo yangu atapokuwa sawa, nitakuita. Shilingi 21,000 hii hapa. Najua pale nauli shilingi 15,000 mpaka kule unafika, lakini 5,000 utakula chakula, ukishuka buku unachukua pikipiki hadi nyumbani.
Ila sometime msiwe mnapotezea watu na nili muda, ungeniambia.
Kwaheri bwana, samahani kwa hilo. Boni voyage. Usiingie nyuma ya mtu yoyote sasa hivi binadamu hawaaminiki. Hakikisha unafika nyumbani.
Ai. Sawa.
Haya. Asante Mungu. Asante Mungu.